Nilikuwa na rafiki, nikampenda, akanipenda, akaniambia ya kwamba ninayo zawadi na kuletea ukae nayo. Hii zawadi imefungwa vitu 12, na kwa kila zawadi ukiangalia vizuri unaweza kuwa unasaidiwa na kakitu kamoja baada ya kengine. Akaniambia ya kwamba mimi nakuletea Januari karibu nawe, na wewe ukiangalia vizuri hautaachwa bure. Akaenda akaniambia Februari nakuletea, na ukiangalia vizuri kuna kile na bado nimekuwekea. Akaniambia wajuaje, Machi ndo lazima nikupitishie wewe, chukua kitu kile kitakusaidia, kile hakikusaidii wewe tupilia habari. Huyu rafiki yangu akanisaidia huyu sana, nikawa hizo miezi 3 imepita sikuwa namuelewa. Akaniambia wewe ukicheza cheza hivyo unacheza utajipata ukiwa hauna chochote kile. Wewe kila zawadi nikikuletea unaitupa ikiwa yote, inapita ikiwa yote, kuwa unachukua kakitu kadogo kwa huo mwezi. Hey, nikamwangalia na macho mawili, nikaona kama ananidanganya. Nikaanza kufanya vile yeye ananiambia. Akaniambia gojea juu Mei nakupitishia. Akanipitishia Mei. Nikaanza kuiangalia kijia ingine ambayo sikuwa naangalia, na akaniambia ya kwamba zawadi ikipita na iruhusu iende na gojea hiyo iliyo hapo mbele. Akaniambia ya kwamba tu nisiangalie kile kimepita, niangalie kile kinakuja. Akaniambia ngojea, si sasa tuko June, tumebakisha zawadi zingine 6. Kwa hivyo sahau na hizi, focus kwa hizi, na ukiziangalia vizuri utalipishia hizi. Hey, nikaangalia Julai. Hey, watu wengine wakaanza kukuja, wakaanza kuniambia umeambiwa utapewa zawadi, sasa unapewa zawadi, unapewa tu baridi tupu, wewe enda ukatafute jacket. Kumbe nikakumbuka niliambiwa aje, kama kuna kitu kibaya kikae huko, mimi nichukue kile kizuri. Nikajiita kama mkutano, nikajiambia hivi, hey, wewe Karanja Kagong, si umepewa afya, si umepewa afya ya mwili, si umepewa masikio, si umepewa macho, si umepewa akili, hivi nini? Nikaanza kuambia zawadi zingine, nyinyi kamkamu, kamkamu. Kwa hivyo mimi sikuwa naona baridi, sikuwa naona magonjwa, nilikuwa naona mazuri. Agasti ikafika, nikaanza kuambia Mungu asanti. Septemba ikafika, Oktoba kukanyesha, sikulalamika. Kwa nini? Nilijua ya kwamba mimi ni wa Mungu, mvua ni ya Mungu, kupagiwa ni Mungu ananipagia. Mungu aliniambia ananijua hata nikiwa tumbo la mamangu. Alafu hawa wengine wanakuja kuniambia ati nitamalizwa na mvua. Wewe, mimi nikasema mvua nyesha, mimi niendelee kupanda. Wewe, hebu sikia kutumia akili nini wewe? Kwa hivyo mvua wakati ilinyesha nilifanya nini? Nikapanda. Wakati kulikauka Novemba nikafanya nini? Nikaharvest. Sasa sitakosa kitu ya kukula Christmas. Najaribu kusema nini? 2025 usiangalie vitu zile baya, angalia vitu zote nzuri. Anza kukumbuka Mungu mahali amekutoa, amekubariki na nini. Wewe na si sasa nimekufunza. Si mimi nimeenda kwetu. Kwa hayo machache, bye bye bye.
Bye.